Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa bado yuko kwenye ziara mkoa wa Ruvuma na leo alikuwa katika kijiji cha Mdunduwalo ambacho kiko katika wilaya ya Mbinga. Hapa ametembelea mgodi wa makaa ya mawe ambao unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM na kuonesha picha za juu, yaani drone, zikionesha muonekano wa mgodi huu. Lakini pia utamsikiliza Waziri Mkuu akitoa maagizo kwa viongozi wa halmashauri.
Kwa kodi na tozo za halmashauri tumefanikiwa kuchangia milioni 81, na tozo nyingine ikiwemo PAYE na kodi za SDL jumla ya shilingi milioni 292. Na pia kwa tozo za mrahaba wa madini tumechangia bilioni 3.5, na tozo nyingine ni VAT ambayo tumechangia bilioni 2.5, na vibali vya madini tumechangia milioni 488.
Mgodi huu kwetu ni matumaini makubwa, na kwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga eneo hili ni lazima pia tuwaunge mkono wawekezaji, sio jitegemee tu. Tuna Tanco na makampuni mengine 9 yako huko yanachimba mawe kwenye eneo hili la Ruanda, na wilaya Mbinga ni wanufaika. Kwa hiyo serikali ya mitaa Mbinga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbinga, mwenyekiti wa halmashauri zote mbili za Mbinga, ni muhimu sana tukawa tunawatembelea huku kubaini matatizo yao, wasione wanakuja wenyewe na kurudi wenyewe wakaona kama wametupwa hivi. Hata wanapokabili tatizo hawana mahali pa kusemea, na nyie makao makuu za halmashauri ziko mbali, lazima mtembelee, mkutane na wakurugenzi wanaendesha migodi, msikie mafanikio yao, msikie changamoto zao na mshiriki katika kutatua changamoto. Haya yatafanya migodi hii kuwa endelevu. Mkurugenzi, umesoma taarifa yako, umeeleza changamoto. Moja ya changamoto iliyozungumzwa hapa ni miundombinu ya barabara kutoka Pachani Kitai kuja hapa. Kwa bahati mzuri sana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbali ya kwamba tulishaanza ujenzi wa kilomita 5 za awali kutoka mwaka 2019, lakini mwaka wa fedha uliopita Mheshimiwa Rais amekubali fedha bilioni 60.4 zitolewe kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 35 kutoka Amani Makolo, ambako barabara ya kwanza ya lami inatoka Kitai mpaka Amani Makolo kilomita 5 inaishia. Sasa inaanza ile ya kilomita 35 kwenda Ruanda, na mkandarasi yuko kazini, na naamini wenyeji mnaona, na sisi watendaji wa serikali tunaona, na viongozi wa chama hili mmekuwa mnalisemea, waheshimiwa wabunge wenzangu mmelisemea sana. Mmeona mkandarasi ameanza kazi na fedha ya kumlipa ipo, na ahadi yake kukamilisha ndani ya miezi 18 na baki pale pale. Tunaamini wizara itaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba barabara inakamilika, ili sasa wateja wetu wapite vizuri na haya malori yao kuja kuchukua mkaa na kurudi. Na uzuri sasa na nyie mko hapa katikati hapa, eneo la mauzo hili linafikiwa kwa barabara lami, kwa hiyo nyie mtakuwa na masoko mazuri zaidi. Hiyo. Lakini barabara zinazoanza za Ruanda kwenda kwenye migodi maeneo mbalimbali, hizi nazo lazima tuziimarishe ili kuwezesha migodi ile kupokea wateja moja kwa moja, au migodi ile kuweza kuhamisha malighafi hii kuileta kwenye maeneo haya ambayo wamechagua kama jitegemee. Wanatoa kule ndani na kuleta hapa, kuanzia kule waliko mpaka pale Ruanda. Hii ni jukumu la halmashauri ya wilaya ya Mbinga kupitia TARURA. TARURA nimewaagiza na narudia tena, fanyeni tathmini ya barabara hizi na gharama zake, pelekeni makao makuu gharama hizo, ili barabara zile ziwe zinatengenezwa mara kwa mara kwa ubora zaidi, ziweze kupitika masika na kiangazi. Mbinga mna sababu zote. Kama leo mnapata tozo ya milioni 81 kwa katika kipindi kifupi, mkikarabati hizo barabara mtapata mapato zaidi. Kwa hiyo tufanye hilo ili tuwafanye hawa wawekezaji wetu wawe endelevu, na migodi hii sasa Isiweze kuwakasirisha wawekezaji wetu wakasitisha hapa wakatafuta mataifa mengine. Tunahitaji serikali tuitengeneze kuwa serikali moja inayohudumia kwa malengo yale yale ya kuhakikisha kwamba wito nzuri ambayo mara kadhaa rais wetu amekuwa akisisitiza ndio ambayo sisi kwenye ngazi yetu ya halmashauri tunatakiwa kuyaweka vizuri. Mheshimiwa mbunge, wote wawili Komba, Mbunda, mmekuwa mkieleza sana barabara na zile za kuingia kwenye migodi. Sisi tumezigawa katika maeneo mawili. TANROADS wameanza na kule TARURA na watafanya hivyo. Na TARURA watapeleka makao makuu na TARURA mkoa wako hapa. Na kwenye mkoa huu wanajua kwamba barabara hizi huku zina umuhimu wake kwa sababu zinatuingizia mapato mengi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mwe na amani, tunasimamia na tutataka pia tuone kazi huku zikiendelea vizuri. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi jana na kila siku kwamba serikali yenu tutasimamia miradi hii na changamoto hizi kuwa zinatekelezwa ili kujenga mazingira mazuri ya wawekezaji hawa, hasa eneo hili la Mbinga kwenye maeneo haya ya migodi. Kwena hii lazima nitoe taarifa kwenu mjue, na kama mtapata maswali popote waambieni serikali imeshaanza kufanya kazi ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kitai kupitia Manimbakolo kwenda Rwanda, na mkandarasi yuko kazini. Lile eneo la mwanzo limeshakamilika, sasa eneo hili linaendelea. Kwa hiyo niliona nizungumze haya kwenu wote ambao mko hapa, na nieleze tu changamoto nyingine ambazo umezieleza za watu ambao wanakuja kujifanya wana makampuni ya kununua makaa ya mawe, kumbe wao wanakuja kufunga mikataba ili wakaanze biashara. Ili mradi umenihakikishia kwamba mmeshaanza kujua mbinu zao, endeleeni kuimarisha hizo mbinu. Hatutaki tena mtu wakati aje asumbue hapa. Nataka mnunuzi moja kwa moja aje na tujiridhishe kwamba ana pesa ya kununua. Hii itasaidia pia kuondoa ujanja ujanja hapa katikati. Eneo jingine ambalo ulilieleza ni maji kwenye maeneo haya. Tunajua kwenye migodi yote huku ardhini na hasa eneo hili huku chini kuna makaa ya mawe. Kwa hiyo kupata maji safi na salama kwa 100% bila ya kuguswa guswa na madawa ya makaa ya mawe sio rahisi sana. Lakini serikali itajitahidi kutafuta vyanzo vya maji tukitambua kwamba huku kuna vijiji kama ile Rwanda, Center A, Center B na maeneo mengine, vijiji vingine Mduduwalo. Tutahakikisha tunafanya jitihada, na meneja wa TARURA wa Mbinga ameeleza mpango wake, mkakati wa kupeleka maji kwenye maeneo hayo, na pia kama maji yanapita kwenye maeneo yenu basi na nyinyi mtahudumiwa pia kwa maji. Lakini muamini kwamba jitihada za serikali zinaendelea. Eneo jingine umeme, tumeona pale kwenye eneo lako umeme umeshafika na maeneo mengine, na bado umeme unasambazwa kwa yule mkandarasi aliyoko wilayani Mbinga, watu wa TANESCO. Haya maeneo ya migodi tunaweza tupeleke umeme. Hatuwezi kufanya biashara makaa ya mawe kama hatuwezi kupata umeme. Tuwapunguzie gharama za kununua majenereta kwa kupeleka umeme wa gridi, na wao pia wakitumia watalipa serikalini kupitia shirika letu la TANESCO. Hayo ni mambo muhimu.